Habari zenu ndugu wangu, hii ni kwa wadada ambao mpo maalika fulani hivi mnachipuka kwa 2000 2000 na ngapi, ambao mmeshaingia kwenye mahusiano. Nikiongelea mahusiano nadhani naeleweka, kwa sababu zamani wazazi wetu walichelewa sana kuingia kwenye mahusiano, ila sasa hivi watu 2000 kumpata mtoto bikra sio kweli, yaani imekuwa ni nadra sana, na sidhani kama wapo. Wapenzi, namaanisha marafiki, ogopa sana rafiki yako akuagize kwa bwana yake, hasa ukute bwana yake ameoa, yaani bwana awe na familia, alafu wewe shoga yake ndo unafanya kazi ya kumfuatia mwenzako pesa za matumizi. Unaenda kwa nia nzuri tu, kwa nia njema, kwa sababu shoga yako anakuagiza, rafiki yangu naumwa kichwa, naenda kwa shemeji yako kanichukulia 2000. Rafiki yangu sijisikii vizuri, nenda kwa shemeji yako mwambie simu yangu imeharibika, aje nione. Sijui mmenielewa jamani. Naombeni mnipe sikio. Ogopeni sana hiki kitu mashoga, wale marafiki, ogopeni sana hiki kitu cha kutumana kwa mabwana. Hiki kitu kitakuja kukupa athari ambayo utakuja kuwapa shida wazazi wako, utakuja kuwapa shida watoto wako au ndugu zako au mume wako. Au kuna dada mmoja alikuwa na rafiki yake, rafiki yake anatembea na mme wa mtu. Yule dada alikuwa anapenda sana kumwagiza rafiki yake vitu vingi kwa yule kaka. Rafiki naye bila kinyongo anaenda, kila anachokitaka anaenda kumpatia. Mke akaja kuona mabadiliko kwa mume, akafuatilia nani anatembea na mume wangu, lakini katika utafiti wake akaja kugundua yule rafiki mtu ndiye anayetembea na bwana wake, lakini bila kujua kwamba yule rafiki mtu huwa anaagizwa, sio mlengwa. Mlengwa yuko pembeni, sio umenipata? Mlengwa yuko pembeni, ila mwagizwaji ndo akaja kugundulika kuwa ndo anatembea na mume. Hasa dada.